Narudia tena, wachawi njooni, pita uombee uchawi ukuache. Utakula nyama za watu mpaka lini? Penya huko uliko, uje huku, upite huku upate nafasi. Hapa tuna mtu mmoja ndio amepita mbele. Endelea kuja, nafasi ni ya kwako hii, upate uzima, utoke kwenye mizigo hiyo. Endelea kutoka kule uliko. Hakuna kama unaota unapaa usiku unafanya nini, ruka mbele tukuondolee kazi za giza hizo. Wakati watu wanaimba Yesu na wewe unakanyaga unakuja mbele moja kwa moja. Endelea kusema Yesu. Endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Chosha ni ya nini? Mizigo hiyo ni ya nini? Njoo itue hapa leo. Njoo itue hapa leo. Njoo itue hapa leo. Njoo itue hapa leo. Endelea kuja mbele huku. Uko mbali, endelea kukuja mbele. Hawa watu wameamua, sogeeni pembeni hivi kwanza waonekane vizuri. Wameamua kuachana na mambo ya uchawi. Msiwazibe watu wa kamera, na watu wa kamera mkiona mnazibwa mnawatoa watu. Sio unashuti tu, unashuti hewa. Wakati tuna mandate. Wameamua kuachana na uchawi. Amen. Wameamua kuachana na uko bado wapo. Endelea kuja, mizigo hii uitue leo hapa. Tangu ule nyama za watu umefaidika nini? Tangu uroge umefaidika nini? Kimbia uje mbele hapo upate msalama yako. Ikiwa wewe unanitazama kwa sinema yako, ikiwa unakataa kuja kuombewa wakati uchawi, watakuchoma moto huko. Usalama wako ni Yesu tu. Njoo kwa Yesu na Yesu atakufanyia maisha mengine. Mshike jirani yako, mwambie toka uende mbele. Hawa wameamua, amen, kuachana na biashara hiyo. Endelea kuja. Wanaendelea kuja. Endeleeni kuja mpate rehema. Ukiufucha uchawi, nataka nikwambie utaenda kuroga mtoto wa mtu, watakuchinja kabisa huko. Amen. Ni vizuri umefika kanisani hapa Kanaani ukajisalimisha. Utaombewa na wala hawatakuchoma. Na ule uchawi na ile vazi uliovishwa, mikoba uliyoachiwa, utashangaa yuka yote, utarudi kuwa raia. Aya, endelea kuja. Endelea kuja.
Katika jina la Yesu. Sikiliza. Endelea kuja, bado mpo. Uko wanaume, endelea kuja. Kama ulikuwa Freemason unafanya kazi zote, ni kazi moja tu. Endelea kutoka huko. Kwa nini uendelee kufanya hizo kazi? Mwisho wa kukamata wakutie moto, wakati ungeweza kutua mizigo hapa mbele za Yesu. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, utue mizigo. Endelea kuja, endelea kuja, utue mizigo. Sema uchawi basi. Sema uchawi basi. Nikisema uchawi basi, unasema basi. Uchawi basi. Uchawi basi. Uchawi basi. Uchawi basi. Endelea kuja. Endelea kuja. Na yeye ambaye anataka kutuambia alikuwa anakula nyama za watu, njoo mbele hapa kabisa. Tuambie ambaye alikuwa anakula nyama za watu, njoo mbele hapa. Ije tugambira. Ulikuwa unakula nyama za watu, njoo hapa. Njoo tu wewe, njoo tu wewe, zungumza, leta mic. Leta mic useme kwamba nimefanya haya na sitaki tena, nimekula nyama za watu, nimeua watu, zungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Carlos Dennis. Mimi mara kwa mara nilikuwa naota na paa. Nilipokuwa na paa na kwenda na wachawi wanapokuja kuniita na paa. Ninapopaa nikafika kule wananiambia kuwa uanze kupiga ngoma na kuwaita wengine ambao hawajafika.
Unapiga ngoma.
Ndio.
Wachawi wanakusanyika.
Ndio. Wanafika wanaanza kucheza. Wanacheza kama Saida. Tunapomaliza zoezi linalokuja tunaanza wanakuvalisha kama pepo. Unakwenda kwenye kaburi unapiga hivi. Unapopiga mtu anatoka. Ameisha kufa lakini anatoka anaanza kwenda. Ndio.
Baadaye mnachinja huko.
Ndio.
Baada ya kutoka mnafanyaje?
Baada ya kutoka tena wanakuvalisha pepo la kula nyama. Unaanza kula nyama bila kujijua.
Mnamkatakata.
Ndio.
Na wewe ulihusika ukatakata.
Ndio.
Na wewe ulikula.
Ndio.
Unasikia maneno haya?
Lakini mimi nilipokuwa natoka kuroga, ninapoamka asubuhi, ndio maana nilikuwa hata siendi shule. Ninapoamka asubuhi ninakuwa naumwa miguu.
Okay. Kila ukitoka kuroga asubuhi unaumwa miguu.
Ndio. Ndio, ni kama nimepigwa fimbo.
Okay. Kwa hiyo kila usiku unaenda, asubuhi unarudi.
Siku nyingine nilikuwa siendi.
Siku zingine ulikuwa uendi.
Ndio walipokuwa wananiombea kanisani.
Ndio uendi siku hiyo.
Ndio.
Wakiacha maombi unanyanyuka.
Ndio.
Unaenda. Wakipiga ngoma wote mnaendaje sasa? Mnajikuta mmepaa hivyo mmefika.
Ndio.
Haya. Kwa hiyo ulihusika kuchinja, kula na kufanya, umeroga watu.
Mimi Mimi nilikuwa sirogi. Nilikuwa nafanya kazi hizo tu.
Za kufukua maiti.
Ndiyo.
Na
Lakini nilipokuwa napona na kwenda shuleni, kuna watoto wengine ni wachawi, mama zao ni wachawi. Tunakwenda nao shuleni, tunasoma, tunakaa dawati moja. Ndio maana nilikuwa hata siponi.
Okay.
Ndiyo.
Kumbe.
Ndiyo.
Mnamkumbuka huyu ni Carlos? Aliwahi kuja hapa akaonekana kwenye vyombo vya habari, hali yake ilikuwa mbaya sana. Hebu zungumza mamake. Sasa hivi ni Carlos mwingine.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa kweli mimi nilipotoka hapa namshukuru Mungu, namshukuru mtumishi wa Mungu huyu. Namshukuru aliacha amenipa mtumishi mmoja kuniombea Rutigerida, na mwenyewe namshukuru. Alivamiwa vifungo vya hatari huyu. Kwanza walikuwa wanamdai store kwa kuzimu.
Eh?
Store walikuwa wanamdai funguo.
Ah, huyu ndio alikuwa mtunza store.
Pili walikuwa wanamdai mkataba.
Mkataba.
Wanasema umeenda kwenye maombi, sisi huko hatupo. Tunaomba mkataba wetu kabidhi. Mwisho wa mwisho alipofunguka tu nampigia mtumishi anasema simama mama Carlos imara kuomba, na mimi nazama kwenye maombi naomba. Hafu namshukuru na mchungaji wa Rwambaizi, mchungaji Godfrey, na mwenyewe amenipa tafu kabisa ya kuomba. Basi Carlos mwisho wa mwisho akafunguka kabisa, akajijua, akasema mama, wanapokuja wachawi na waona wanapiga fimbo safari mbili, mimi naenda kupiga ngoma tena vifungo hivi. Akavikataa, akawaambia nyama zenu sizitaki, mabawa yenu siyataki, ni mwisho, sitaki uchawi wenu, mimi nimeisha okoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi unamuona.
Kwa sawa sawa. Mpe mic anataka kusema. Amen.
Siku moja mama alikuwa hajaomba vizuri, aliomba muda kama wa dakika 3. Alipoomba mchawi akaja akapiga, lakini mchawi huyo mtoto wake ni msichana, ninasoma naye sasa hivi tulipoingia darasa la 6. Ninasoma naye darasa la 5, tumeingia darasa la 6. Mama yake ni mchawi. Alipokuja akapiga hivi, nilikuwa nimemuona. Akaja akakamata kitambaa. Hapo uchawi nilikuwa nimeisha achana nao, niko vizuri. Akakamata kitambaa akafanya hivi, akaanza kuninyonga ili aniue.
Akaanza kunyonga.
Alipotaka kuniua, baba alikuwa amekaa kama hapa, kama hapo ulipo, lakini alikuwa hamuoni. Akaanza kusema muwe mnakamata Biblia mnaweka uvunguni mwa kitanda. Mkishaweka uvunguni mwa kitanda, mwenyewe ni mchawi, anasema mkishaweka uvunguni mwa kitanda, sasa hapo mchawi atakapokuja, yale maneno yaliyoandika kwenye Biblia na mapigo yote yatamgeukia. Alafu akakamata Biblia akaificha, na kubwa akaificha, akaiweka kule. Nilipokuja kuamka asubuhi, nilikuta vyote vimejaa maji.
I say. Kwa hiyo akataka kunyonga, akawa na kunyonga.
Ndio, lakini hakufanikiwa.
Hallelujah.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa kweli Carlos amefunguka kwa viwango vingine. Alikuwa anakimbia, anafanya nini? Yaani aliposikia semina tu vikamkimbiza, walikuwa wanamtafuta hadi kwa miguu wachawi. Lakini Mungu ni mwema, nikafika hapa, namshukuru Mungu.
I say.
Lakini baba askofu, nataka huyu mtoto abatizwe na mimi nibatizwe.
Abatizwe. Aya. Sawa sawa. Carlos. Carlos.
Na
Bado unaenda kwenye uchawi?
hapana, tulipokaribia kufanya mtihani, siku moja tulikuwa tumeshafanya mtihani, Na matokeo walishaweka
Ubao.
kwenye karatasi. Sisi wanatukunjia kwenye karatasi na wapelekea wazazi. Juu wanaandika mzazi wa nani. Halafu ni usiku nikaota na kwenda shuleni, lakini nilikuwa sirogi. Nikaota na kwenda shuleni kabisa kama saa 12, yani ulikuwa umeisha.
Pambazuka.
Ndio. Nilipokuwa nakwenda kama nataka kufika shuleni kwenye uwanja wa shule, nikawakutana wachawi. Wakasema sasa umezoea kukemea, utakapokemea awamu hii tunapeleka sauti yao. Nikasema kwa jina la Yesu toka shetani. Niliposema hivyo wachawi wote wakapaa wakaondoka. Walivyoondoka nikashtuka, nikatoka kwenye usingizi, nikaamka, nikaenda shule.
Unasikia? Wanasema umezoea kusema kwa jina la, ukisema tunachukua sauti yako. Wanamtisha tu, lakini akasema kwa jina la Yesu toka, wote wakatimka wakakimbia. Kwa hiyo ndio maana namna ya kushinda vita ni kuwa imara. Hata somo lenyewe halijaisha, limepotelea potelea hewani humo. Limekuja kuibukia hapa. Kwa hiyo sasa saizi una ujasiri tofauti na mwanzo.
Ndio, mwanzo nilikuwa kwanza nilipotoka hapa, nilipokwenda nyumbani nikasoma kama nilisoma wiki kwanza, nilisoma wiki mbili. Mwezi wa 8 wote nikaumaliza tizachoma shule. Mwezi wa 9 nikasoma wiki mbili. Mwezi wa 11, mwezi wa 11 tukafanya mtihani. Lakini nimekuwa mtu wa 4. Kuanzia mwezi wa 6 nilikuwa nasoma na shuashua. Lakini kitaaluma niko vizuri.
Uko vizuri.
Ndio.
Saizi anayo confidence, ana imani, ana uwezo, ana jina la, aogope wachawi wala atishwi. Walipokuwa wanakudai mikataba walikuwa wanasema nini?
Ndio. Nilipotoka kule kuzimu, yani vile vyenye nguvu zaidi vinavyohitaji maombi mengi, kaingia kwenye wachawi. Na wachawi wakaendelea kunitafuta. Ndio, walikuwa wanataka wanipeleke akili zangu zote wazimalize. Lakini kwa jina la Yesu watashindwa na wataregea.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatunza store huko kuzimu.
Ndio.
Maana huyu kijana huyu tumemtoa kuzimu. Kwa jina la Yesu ametoka huko alikokuwa, ndiko alikokuwa anamtumikisha huko. Kama si jitihada za mamake kumleta kanisani na kukazana, angekimbilia kimbilia hayo makanisa ambayo alishaomba ikashindikana, wangempelekea huko. Lakini sasa
Mimi mwanzo alikuwa ananipeleka kwenye sehemu ambazo na mimi nilikuwa nazichukia. Wananipeleka sehemu ambazo wanatabiri. Yaani wanakutabiria. Badala ya wewe kujisemea wanaanza kutabiria. Sijui mtoto wako amerogwa hivi, amechanja chale. Alafu wanaanza wanakuwekea sapuri. Anakuwekea sapuri alafu anaanza kuomba.
I said.
Ndio.
Kwa hiyo sasa
Alafu anakamata maji anakunyunyiza, alafu anapomaliza anawapa kama chupa, mnapeleka, mnakuwa usiku ukikamatwa, kama mama ndiye aliyekuwa ananimwagia maji, anaamka na madawa mengine sijui wanaoita mwetangwa warogo, walikuwa wananipaka.
Eti nipone.
Umwetango.
Mwetangu.
Aya, ni dawa moja ya kienyeji. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatunza store zao, ulikuwa na funguo zao.
Ndi.
Ulizikabidhi?
Ndi.
Uliwarushia?
Ndi.
Walikuja kuzidai.
Walipokuja kuzidai sikurudi tena kuzimu. Nilikuwa nimeisha pona.
Ulikuwa umeshapona.
Ndiyo, nikawarushia kama hapo wakaondoka.
Mikataba yao ukawapa.
Lakini nilipokuwa sijawakabidhi, nilikuwa mara kwa mara nilipokuwa
Unalala.
ndio nilikuwa nasikia kama sauti zinaniita nje, gari inakuja inakaa hapo kuanzia unapolala hadi unaamka unaisikia. Inafika hapo inakata breki, inarudi.
Lakini ulipowakabidhi biashara ikaisha.
Ndi. Mara nyingine nilikuwa naota kama niko motoni, kama majini maaba au majini makata. Ndiyo majini yanayoishi motoni, yaani yanaishi kwenye moto, yanatembea nao. Yale majini kuyaondoa ni vigumu.
Kuyaondoka ni vigumu. I say, sikiliza maneno hayo. Kijana kweli amezungumza yote aliyokuwa anayafanya kabla. Watu kama hawa ni rahisi kupona kwa sababu anazungumza wazi. Alikuwa anaenda mchawi yoyote anaenda kwenye ndoto ndiko anakoenda. Amen. Kashangaa kinjoo. Huyu naye vitoto vyote vilikuwa vichawi hivi. Na wewe ulikuwa unafanyaje?
Nianze mwanzo.
Wewe anza tu, ulikuwa unafanyaje sijui. Ulikuwa unarogaje, unakulaje nyama, unauaje watu?
Yaani kuua watu, shalom. Kuua watu yani ni jinsia yoyote. Kama mtu yani kama sio mrokore. Yani kama sio mrokore ni rahisi kukuua. Yani tunakuua kwa njia yoyote. Tulikuwa tuna uwezo wa kujigeuza sisimizi, tukaweza kukung'ata, ile sumu ikasambaa ndani ya mwili ukafa. Kwa hiyo toka hapo yani ukisha kufa yani wakienda kukuzika hauwezi kuzikwa. Yani hata tulivyokuwa bado tuko wachawi. Sasa nanili kuna nanili sasa nilivyorudi darasani nikafanya mtihani. Yani nilikuwa na yani faster, yani dakika 0 nilikuwa nimeshamaliza mtihani. Yani mkono na yani speed A B, yani A B, yani naandika zozote sianzi kujifikiria. Sasa toka hapo mitihani ikanikata, matokeo yangu sasa wakaita wa kwanza hadi 10, wakaita wa mwisho. Nikasema Mungu sasa mimi ni wangapi? Nikasikia na mimi nikiwa nilikuwa kama tulikuwa wa 90 na huko. Lakini baada ya kuwa wa 90 na huko sasa tulivyo nanili wakasema tutawaonesha tu. Nikasema kwa jina la Yesu hamtuwezi. Nilivyosema hamtatuweza. Wakasema tutawaweza tu. Na umu japokuwa nawajua sura, watu ni wengi, siwezi kuwachambua chambua.
Umu wamo umu.
Wamo wa maventi na mwario kwa anakata umeme.
Umu wamo umu.
Wamo.
Uwezi kujua majina yao, unaziona ni sura tu.
Naziona sura
Hawa mlikuwa nao kwenye vikao.
Ndio.
Unawajua kabisa.
Ndio.
Hawa ndio walikuwa wanakata umeme nini?
Si ndio maventi nam? Ndio maventi nam.
Unasema?
Ndio maventi nam.
Ndio walikuwa wanakatakata umeme.
Ndio.
Ndio kazi yao hii.
Ndio, wanakata umeme ili waweze kushughulikia watu.
Kwenye Kwa hiyo kumbe na wachawi wamekuja kwenye kukongamano.
Wamo.
Unaokata umeme huu unaokuwa unakatika.
Wamo.
Sawa sawa. Wamekuja kwenye kukongamano.
Wamo. Ndio.
Mlikuwa nao kwenye vikao
Ndio niliokuwa na kwenye vikao.
na wewe ndio ulikuwa kiongozi wao.
Mimi nilikuwa mkuu.
Mkuu wao, si ndio?
Ndio.
Wa shughuli hizo.
Ndio.
Haya, hebu geuka nyuma hawa kuna watu walikuwa nao kwenye vikao humu. Angalia angalia hawa.
Siwezi kuwajua.
Angalia vizuri. Haya, hebu tuambie tu hata bila kuwataja. Kuna watu unawajua humu?
Hao kuna vikosi mbalimbali.
Kwa hiyo hivi kwenye kikosi chako havikuwemo hivi.
Ndio.
Lakini huku uliwahi kuona watu ulikuwa nao kwenye kikosi huku?
Wamo.
Wamo. Haya jamani, mmesikia? Kwa hiyo wewe ulikuwa shughuli yako ni kutoa amri, watu mkiwafukua mna wanazika mgomba, nyinyi mnaondoka na mtu.
Ndio.
Ulikuwa unafanyaje?
Yaani nikiwatuma wale kuna dawa maalum yani tukishawatoa unakuta kaburi si yani linakuwa hivi kivuti yani linakuwa hivi Lakini baada ya siku unakuta hapa kuna kama shimo.
Udongo.
Sasa hapo jeneza linapita hapo ni mchanga unananili unamwagika kwa kandani, kwa hiyo unaenda unapungua pungua, unakuta huku lipo huku lipo hapa alipo katikati.
Yule mtu mnamtoa, mnapiga anatoka.
Ndio. Ndio.
Alafu mnampeleka wapi?
Yani tukishamtoa, tukitaka kumtumia tunamtumia, tukitaka kumra tunamra, tunavyojichagulia.
Na wewe ulishakula kabisa.
Mimi nishawahi tena, yani watu wengi, watu wengi.
Ulikuwa unawala tu.
Ndio.
Na sikiliza maneno wewe unanisikiliza. Hawa ndio wanapona. Lakini ukificha utakaa upone. Lakini watu kama hawa wanapokea muujiza wao kwa sababu wako wazi, vile vitu wameviacha. Kwa hiyo ukiviacha vitu unavisema vyote wazi. Na ndio Mungu anakuwekea ulinzi hata wale wanaosema watakuwa hawezi wakakuwa. Lakini ukificha kwamba wateja baka anyita mbakuita ko. Sasa huyu anazungumza wazi. Alikuwa kiongozi wa uchawi. Shetani anainvest mambo yake kwa watoto kama hawa, anawawekea uchawi ili wakikua wawe concord, wawe sugu, wawe wachawi wa kutosha. Anaanza nao wakiwa watoto. Anawatisha masomo, anachukua akili zao, anawapa funguo za kuzimu. Biashara ya shetani ni ya kipumbavu tu. Kuuza nyama za wafu, kufukua maiti mifupa, kuzunguka makaburini. Wanaacha kumtumikia Mungu. Ukimtumikia shetani ndio shughuli zake hizo. Bwana atupe neema. Kwa hiyo Kashangaki, wewe ulikuwa umeshaua watu kasababisha ajali.
Yaani nilishaua wengi wengi. Sasa hapo kwa Karugira hapo. Hapo kona la Kayanga hapo.
Ulikuwa unaua hapo.
Yaani watu wengi walishafariki hapo.
Ulikuwa unawachinjia hapo.
Ndio.
Sasa mtu alikuwa anasababisha ajali kwenye barabara ya Karugira hapa, ameokoka. Badala ya watu wafurahie, watu wanapiga makelele. Wakati ajali zilikuwa zinatokea sana kwenye kona hapo, huyu ndio alikuwa mhusika. Sasa leo zimepungua kwa sababu kiongozi wa uchawi ndio huyu tumemleta kwa Yesu. Aliyekuwa anasababisha ajali ndio huyu tumemleta kwa huyu, ndio alikuwa anatoa amri, amepewa mandate ya kufanya chochote kile.
Anasababisha ajali chungu mzima, na zingine ziko wazi kabisa hapa mjini. Ulikuwa unafanyaje bwana ili mtu aende zake?
Yaani tuna lami ni nyeusi. Hatuwezi kumwaga dawa nyeupe, wanagundua hapo. Tuna dawa, yani kuna dawa maalum imesagwa kabisa, haionekani tena. Tukishamwaga tunamwaga mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kule. Akipita mara ya kwanza inapinduka. Ikishapinduka tena inakuwa vizuri. Anapita mara ya pili inapinduka. Unakuta eti gari yani limeharibika haribika vibaya. Sasa linakuwa limeshapinduka mara tatu.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mnamchukua huyo mtu husika.
Ndio tulikuwa tunamchukua. Tukishamchukua tukitaka kumtumia tunamtumia vizuri tu. Tukitaka kumla tunamla.
Kwa hiyo mkimtumia anakuwa zezeta, tunamtuma anapotaka aende anaenda.
Masaa yoyote. Anaenda.
Mnaweza kumtumia kwenye kulima mashamba.
Yani popote pale.
Kwa hiyo ni kumbe unamwaga dawa kwenye lami ikiwa ni nyeusi, mnamwaga dawa nyeusi ili watu wasigundue.
Ndio. Ndio.
Na mnakuwa mnamlenga mtu fulani.
Ndio tunakuwa tumeshaona huyu ni mrokole, huyu sio mrokole.
Mnaangalia kwenye rada zenu.
Ndio.
Kwa hiyo mkimtaka asiye mlokole unachukua dakika sifuri tu.
Dakika sifuri yani.
Mnabeba. I say kumbe. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo umesababisha ajali nyingi na umekula nyama za watu wengi tu. Umeshaua watu wangapi?
Sasa hauwezi ukawahesabu, wengi tu. Yaani huu uchawi ulianza nilikuwa naanza shule. Nilivyoanza chekechea sasa la kwanza. Watu wengi walikuwa wanaumia la kwanza, unaona huyu ameumia hivi ameanguka, unaona huyu amepasua pua. Yaani mimi namnyoshea kidole, lakini hicho kidole hawezi kufika mbali bila kupata ajali. Tangu la kwanza sasa hivi la tano.
I say ulikuwa unafanya hizo, ukinyosha kidole basi.
Ndio.
I say jamani, mnasikia? Watoto wetu unawapeleka shule wanakuwa wachawi, shule inaharibika, shule na watu wanadondoka, wachawi wanakuwa ndani ya hiyo shule. Watu wanasema mizimu, sio mizimu, kuna wachawi ndani ya mashule, kuna walimu wachawi, kuna wanafunzi wachawi, kila idara kuna wachawi na kuna kiongozi wao anayeongoza uchawi.
Kupata mtoto. Sikufanikiwa.
Amesema mkiendelea kukaa huko hamtasalimika, mje mbele huku. Moto bado unaendelea kuwachoma. Choma. Mje mbele huku mjisalimishe. Mtadondoka kama senene huko nyuma, mje huku. Malaika wa Bwana wapo kwenye operation hapa. Amen. Aya.